Niona eti nilikuwa eti dada nilikuwa nafikiria nani, kwa nini hili banda eti tusilisogeze pembeni hivi? Naona hapa limekaa vibaya, kuku wanahangaika.
Hivi wewe tabia ya wizi utaacha lini? Wanaume wenzako kule wanatafuta hela, wewe kazi kuiba mayai.
Sasa mimi ni mwizi. Wanaibaga mayai si mapanya buku na makenge. Alafu sasa eti mimi unasema mimi ndo nachukua mayai, mimi nachukua.
Mara ngapi sisi tunatafuta muizi wa mayai yetu huku ndani? Kaboma! We Kaboma, hebu njoo muone mdogo wako huku.
Acha tena. Chao.
Nyamaze nini? Ujinga wako huo.
Kuna nini?
Unaona mdogo wako kitu anachofanya? Kila siku nakwambia tunafuga kwa hasara, hamna kitu unachopata, unaona?
Hivyo wewe Steve, wewe si nishakwambiaga mara nyingi, nishakwambiaga kabisa, unachukuaga mayai unaenda kuuza ukawa unakataa, si ndio wewe?
Ati kaka shemeji yuko ananiambia eti nafanya vibaya, mimi nasogeza hili banda niliweke kwa chini, kuku hao wanalala vizuri, wanataga vizuri. Nimeanza kutoa mayai ili nisogeze vizuri, anasema eti mimi nataka kuiba haya mayai. Kweli mimi mwizi kweli?
Mdogo wangu, unaonekana unapenda sana mayai wewe. Unapenda sana mayai, si ndio? Sasa nataka nikupe jukumu moja. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa unataga mayai.
Nani natage mayai?
Wewe.
Mimi ndo nitage mayai. Mnaona mnapotea kaka. Kaka mimi sipendi mama mwenyewe nitage mayai, mimi nataka.
Sasa unapenda mayai?
Alafu kila siku ndo unang'ang'ania kenge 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 ndo naiba mayai. Hatimaye leo tumempata kenge mwenyewe. Mume wangu, kenge huyo hapo.
Nani kenge? Kaka anasemaje anaposema hata kumtetea umtetei. Ni kenge.
Rudisha kwanza mayai afu ndio tuongee vizuri.
Nisisaidie kitu.
Wewe unajifanya kichwa ndimu?
Yaani manani ati vikenge kenge ndo vinakuja vinachukua mayai hapa, alafu mnakuja mnasema eti ni mimi. Ipo siku ndakuja nitakuwa nimamiza mtu hapa. Yaani mimi asiseme eti mimi sifanye kitu, nasemekana mbaya.
Njoo hapa.
Hapo.
Nakwambiaje? Njoo hapa, wewe si kichwa ndimu, njoo hapa.
Au kusogeze nini?
Mungu mayo tunayataka.
Sasa si uende.
Njoo hapa, mimi nimekuita hapa.
Ngoja niende chooni kidogo.
Wewe. Rudi hapa. Rudi. Rudi hapa mara moja. Chagua unakuja ama nikufuate ulipo hapa. Usogee hapa. Unajua nitakuvunja vunja wewe.
Wageni.
Ah.
Na vile?
Odi.
Bigi.
Karibuni.
Na.
Mambo shwari
Karibuni.
Vipi hali?
vipi?
Salama.
Safi kwema?
Karibu.
Kwema bwana.
Ah, safi.
Mambo tena.
Salama vipi tena?
Njoo salimia wageni.
Yes, hivyo.
Kwema.
Safi.
Vipi Steve?
Jamani karibuni.
Sawa. Vipi bwana?
Poleni.
Salama za masiku.
Safi kwema? Kama kawaida?
Salama kabisa. Karibu.
Naona huonekani ndugu yangu.
Ah, nipo bwana.
Naona Steve sasa hivi anakuwa.
Bwana, unajua toka kipindi kile nimemchukua nyumbani, huyo alikuwa bado mdogo sana. Lakini sasa hivi kuna vitu anakuwa anavielewa na nini.
Kweli kabisa.
Na amebadilika hata kitabia, amekuwa na tabia nzuri za Steve, safi. Unajua kama familia.
Nani ana roho nzuri kaka sana.
Sasa ndugu yangu, mimi hapa nimekuja na shida moja.
Ndio.
Nilikuwa na shida na nyumba.
Nyumba.
Mara kule ninapokaa matatizo mengi sana, mke wangu kila siku analalamikia, mara wapangaji sio wamefanya hivi, mara hivi. Basi mimi sielewi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na shida na nyumba ndugu yangu.
Ndio, basi sasa mimi nishakuelewa. Ujue nyumba za kukaa wapangaji wengi wengi zinakuwaga zina nani sana. Unatafuta nyumba aina gani?
Nataka nyumba nzima, yani akae mke wangu peke yake aji nafasi. Si unaona alivyokuwa mzuri.
Afadhali. Hapo sasa nitakuunganisha na dalali wangu.
Ah.
Nitakupatia namba nini utaongea naye.
Nitashukuru sana ndugu yangu.
Iwe nzuri, sio kama ile kwa Uswahilini bwana, mimi sipapendi. Yaani nataka nyumba 5 iliyotulia nini. Si unaelewa tena shemu. Yeah.
Alafu kuna nyumba moja iko hapo juu. Nafikiri itakuwa iko wazi na funguo ndo anazo dalali.
Umesikia anachokitaka mke wangu?
Nyumba nzuri, badilisha vioo, gypsum, kila kitu, yani fresh, yani shawa, ngoma inatema maji.
Tiles. Tiles.
Nyumba choo.
Kila kitu, nyumba mpya, hajakaga mtu.
Nyumba choo.
Kila kitu, nyumba, yani fungua nayo dalali. Si unamjua dalali Mbonde?
Yupi umemwona?
Mbonde huyu Mbonde.
Yule mwenye kipara yule. Wewe mjui mzee Mbonde wewe.
Namjua.
Ndio huyo wewe. Kwa nitaongea naye.
Eh.
Hata hivyo kama bahati, kuna nyumba moja mpya iko hapo juu.
Eh.
Mpya kabisa, hajakaa mtu, yani mpya, funguo ndo anazo Mbonde.
Ina tiles?
Wewe nipe muda, nipe kama nusu saa hivi.
Sawa.
Mimi Nitafanya ninachokiweza, alafu nitakupigia simu kama vipi uje ukaikague hiyo nyumba.
Eh.
Kwa sababu huyu jamaa nikimpigia simu akiwa tayari tu nitakujulisha wewe uje ukaikague.
Mbona
Ah, sawa, haina shida. Namba zangu si unazo?
Namba ninazo baba.
Basi haina shida, utanipigia ikishakamilika.
Mimi mwenyewe nimeshangaa tu naibuka wa bila hata kunipigia simu.
Sogea hapa nyumbani bwana.
Lakini umefanya heri, ni karibu karibu sana.
Ah, sawa. Ah, sawa. Shemeji, acha nikuache.
Haya jamani. Haya, karibu tena.
Ah, sawa.
Haya.
Ngoja
Ah, Steve.
mnaondoka?
Eh, bwana.
sitoa.
Anipige picha.
Mungu utakunywa soda hii. Siku nyingi sana sijakuona.
Asante.
Nakumisi.
Steve una bahati.
Steve, ngoja tuwasindikize wageni usitoke.
Ah, sawa.
Twendeni.
Nikukute hapa. Unanielewa?
Weka
Linda nyumba na tunakuja, umesikia? Eh.
Bye.
Haya, kwa herini.
Usitoke.
Haya.
Eh.
hiyo hela siukeke ndani.
Amekuwa mkubwa.
Wewe mwana mwenye nyota mlango unajifungua. Bye, mwenye nyota anajulikana.
Sawa, tumekubaliana. Cha msingi ndio hivyo tu, nyumba ipatikane.
Wewe swala hilo tunaniachia mimi.
Eh.
Hakuna kitu kimeharibika.
Sawa, haina shida.
Sasa basi sasa tuishie hapa.
Eh. Tunaisha hapa.
Tukaendelea na majukumu mengine ya kifamilia.
Sawa ndugu yangu.
Mke wangu tunarudi, turudi.
Sawa, jamani, kwa herini.
Ah, shukrani.
Haya.
Haya.
Ah.
Basi sawa.
Sawa.
Haya.
Ah, msaje kutembelea.
Haya.
Haya, karibu.
Na nyinyi mje kwetu.
Tutakuja.
Haya.
Mtafute nyumba karibu, sawa?
Huu mvivu huyu.
Haya.
Nyinyi si mnamia hapo jirani, tutakuwa majirani tu.
Sawa sawa.
Haya.
Zingatia bwana ndugu yangu.
Usijali. Usijali kiongozi wangu.
Sasa mume wangu, Mungu ni mwema.
Ndio.
Yaani Mungu katuonekania. Sasa ile hela tuwai tukapigia hesabu ya mchana na usiku.
Na usiku. 5,000 tunakula mchana na usiku.
Tunamaliza.
Twenzetu. Mke wangu bwana, ugeni mna baraka. Fanya, umesikia bwana?
Hey.
Sitaki mtu, sitaki mtu hapa.
Mke wangu.
Hey. Ui.
Unajua ongea wewe. Maana mimi nikiongea nani kwa uchungu nilionao naweza nikaua mtu sasa hivi hapa.
Hivi Steve unajielewa kweli? Yaani wewe umepewa 5,000 ya soda badala ujiongeze kama mtu mzima na limwili lako hilo likubwa. Wewe umeenda kununua misoda yote hiyo na unajua humu ndani hatuna hata kitu chakula.
Msijawa wivu hiyo wivu.
Sasa wewe si ungenunua hata soda moja, hiyo nyingine ukanunua hata kiunga, kidagaa, mafuta, chumvi, tukaja tukapika humu ndani.
Sasa nyie, wa mtu kanipa hela ya kaniambia hii hela ya soda. Sasa mnataka niende kuifanyia nini? Angalia wamevimba, wataka wapasuke kama mipira, pasukeni. Ngoja nipige pafu.